Kwa majina naitwa Dr. Ashery Mahenge. Siku ya leo tutaenda kuzungumzia athari na mabadiliko ya maisha ya mtu. Ndani ya mwaka huu kila mtu ana ndoto au ana mipango, ana malengo ya kuweza kubadilisha maisha yake. Na mipango au malengo alionayo ya kubadilisha maisha yake yanaanza na anatamani maisha yake yabadilike katika mipango yake aliyopanga ya kibinafsi. Pia watu wengine wanatamani kuona mabadiliko yakitokea katika familia zao au katika taaluma zao. Wengi pia wanapenda kuona mabadiliko yakitokea katika biashara zao, katika hali zao za ndoa. Na mabadiliko ambayo watu wengi wanatamani yatokee katika maisha yao ni yale mabadiliko ambayo ni chanya, mabadiliko ambayo yanaleta furaha, yanaleta amani na yanaleta utulivu katika maisha yao. Kwa hiyo hizi ndio ndoto za kila mtu ambaye Mungu amemfanikisha kuweza kuingia katika mwaka 2025. Wengi wanatamani mwaka 2025 ukawe ni mwaka wa mabadiliko makubwa katika maisha yao, mabadiliko makubwa katika taaluma zao, mabadiliko makubwa katika maendeleo yao ya kibinafsi. Wengi wanatamani mwaka huu ukawe ni mwaka wa kuweza kupata vile vitu ambavyo walikuwa wanavitamani sana kuvipata katika maisha yao au maisha yao au maisha ya familia yao au jamii ambayo inawazunguka. Kwa hiyo siku ya leo tutaenda kuzungumzia ufunguo wa mabadiliko wa maisha yetu. Nini kinasababisha mabadiliko katika maisha yetu? Tunasema mabadiliko ambayo yanatokea katika maisha yetu yanaanza na mawazo. Yanaanza na mawazo mapya ambayo tunayaingiza kwenye akili zetu, na hayo mawazo ndiyo yanayotusukuma au ndiyo yanayotusababisha tufanye maamuzi au tufanye vitendo ambavyo hivyo vitendo vinatusukuma na kutupeleka kwenye hatima ya maisha yetu. Kwa hiyo hauwezi kuwa na mabadiliko katika maisha yako au katika mwaka huu kama hautachukua hatua ya kuingiza mawazo mapya au hatua ya kuchukua ya kuingiza mawazo ambayo unataka yaje kujionyesha kwa nje kama mabadiliko katika maisha yako. Kwa hiyo mawazo kama mawazo ndiyo msingi wa mabadiliko katika maisha yako. Nini unataka kitokee katika maisha yako? Ni mabadiliko gani ambayo unatamani yatokee katika maisha yako? Kwa hiyo mabadiliko hayo ambayo unataka yatokee katika maisha yako yanaanza na msingi wa mawazo. Kwa hiyo mawazo yaliyopo kwenye akili yako ndiyo yanayojenga msingi wa maamuzi yako. Kumbuka maisha yetu au mabadiliko yetu katika maisha yetu ni matokeo ya maamuzi ambayo tumekuwa tukifanya huko nyuma. Hali ulionayo saizi ni matokeo ya maamuzi ambayo umekuwa ukifanya huko nyuma. Hali ya kiuchumi ulionayo saizi, hali ya mahusiano ulionayo saizi, hali ya familia yako ulionayo ya saizi ni matokeo ya mawazo uliokuwa nayo huko nyuma, nayo mawazo ukayafanyia maamuzi, nayo mawazo ndio yakabadilisha hali ya maisha yako ambayo upo nayo saizi. Kwa hiyo mwaka 2025 ni mwaka wa mabadiliko katika maisha yetu, na mabadiliko haya yatatokea endapo tutakuwa na mawazo mapya ambayo tuna yanahusiana na mabadiliko ambayo tunataka katika mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu Utaenda kuwa wa baraka kwako kama utaruhusu mawazo mapya ambayo ni mawazo sahihi, ambayo ni mawazo ya kweli au ambayo ni mawazo ya ujuzi wa mema, na haya mawazo ndiyo yataenda kukupa ndoto zako ambazo unazitaka juu yako mwenyewe, juu ya taaluma yako, juu ya kazi yako na juu yako na juu ya familia yako. Kwa hiyo siku inayokuja tutaenda kujifunza namna ya kujenga mawazo mapya. Siku ya leo ilikuwa ni utangulizi. Kwa majina naitwa Dr. Ashery Mahenge. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asanteni sana kwa kunisikiliza.